Nimeshtuka kama kuna mmoja wa memba anasema wakati rais aliingia unga ilikuwa 250 na sasa hii unga imeteremka chini, na memba ameshinda akikula kwa hoteli hapa kila siku, ajui bei hata ya unga. Ni rafiki yangu huyu, rafiki yangu. So bei ya unga anashangaa alijua wapi wakati yeye anakula kwa hoteli kila siku. It's very painful, Mr. Speaker, kama tumekuja hapa wakati rais anaambia governor ende uangalie bei ya machine ambayo inaweza fanya nini, inaweza pika chapati. Na hii Nairobi, wamama wetu wote, wamama wetu wengi wana survive na hiyo kupika chapati hii Nairobi. Wakati amenunua hii machine, chapati ianze kupikwa 1 million hii Nairobi. Ule mama wetu, ule mama wa mboga ambaye anapika chapati pale kando atafanya kazi gani? Hii sasa inakuja kusemekana, Mr. Speaker, rais badala afanye kitu yenye watu wanaweza pata kazi, anamaliza kazi ya watu wa Nairobi, watu warudi wapi? Nyumbani. Juu hii Nairobi ukipiga hesabu vizuri, hata census kama inaweza fanywa, watu kama 100,000 wana survive na kupika chapati hii Nairobi. So it's very painful. Kesho najua atakuja hapa na manifesto yake yenye anasema, nilisikia tu zile za Ogena Koka alikuwa anasema. Anasema hata hapa kesho akikuja hii Jacaranda, hapa ndio penye strungi itapikwa, kila boma itakuwa na socket, itakuwa na freji, chai itoke hapa, kila boma ipate chai kwa tap. Anaweza sema juu wakati rais sasa leta chapati, sasa anataka kuangalia venye chai itafika kwa kila boma. Utasikia kesho anaambia gavana tafuta pipe na freji, kila boma saa 3 asubuhi chai ifunguliwe kwa tap ya kila boma. Rais mwenye tuko naye, Mr. Speaker, mimi nikimaliza kwa wakati, mimi nafurahia saa hizi wa Kenya washajua ni nini wanataka kwa maisha. Tulifurahia, kuna wetu walifurahia wakati baba wetu Raila Amolo Odinga aliungana na nani? Na William Samoei Ruto. Lakini kusema ukweli wa Mungu, saa hii si ile wakati ya kufuata huyu ni mtu wetu ameenda kwa serikali, sasa tuko kwa serikali. So for now ni ile wakati wanajamii wameamua wanataka nini kwa nini kwa maisha. Na kama unataka kujua wenye wanapitia, mtu analipa rent Nairobi na kuna familia yake, ndiye anajua kitu wanapitia hii Nairobi. Wale wenye wameungana kwa nyumba watu watatu wanalipa nyumba na kila mtu anatoa 500, akikuja hapa atasifu Ruto juu hiyo nyumba, asikii uchungu wa hiyo nyumba. Lakini ule ambaye ako hapa alienda mjengo asubuhi akakosa hiyo kazi, akikuja hapa lazima lilie huyo Ruto. Hata uwe Mjaluo uone Raila sasa ameungana na Ruto, huwezi furahia juu yeye ndiye anasikia utamu wa serikali, lakini wewe unafanya nini? Unaumia hapa chini. So uliona kitu ilifanyika, Mr. Speaker, Kisii. Sasa hivi mnasema watu wa Nyanza wote wameungana na Ruto. Nyanza tunafuatanga ndani, baba yetu ni Raila Amolo Odinga na tunamheshimu. Lakini wakati baba yetu anaweza ongea na watu wana heckle, Ruto wako na hopes anapata kura ya watu wa Nyanza. Asante sana Mr. Speaker, I rest my case.
Okay. Kwa majina nafahamika kama Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Chenye nataka niseme hivi. Nimeona watu wanaleta propaganda hapa na kule kwa sababu ya chapati milioni 1. Wacha niwaulize kitu. Ukiangalia sasa hivi tuko na dada zetu wako Saudi Arabia. Wanafosiwa kulala na maumbwa ndio aweze kumanage kusaidia wazazi wao hapa Kenya. Na unakuja unapata hii unakuja unapata ni hii unakuja unapata hii ni kazi ambayo imekuja. Mimi wacha niwaambie ku create employment. Sasa hii mnataka tena mnataka aje? Kwa hivyo wacha niwaambie wa Kenya, Muache kukuwa na ile kasumba ya kukuja kuanza kudanganya watu hapa. Bwana, hii vitu za kuja kuanza kubadilisha vitu upside down hatutakubali. Kwa hivyo mimi na support Sakaja, na support Ruto, mimi ni diehard wao, whether you like it or not. Mimi nitakufa na hawa, na nina sababu. Maana kwa sababu gani? Nina sababu. Ile kitu yenye iko, ukiangalia mtu kama Ruto, Ruto ndio hii anatembea, ndio hii Ruto ameshikana na Raila Amolo Odinga. Tunaona hivi majuzi vijana wameongezewa 18 slots. Saa hii vijana wa kazi mtaani wanafaa wakuwe 50,000.
Order, member, order. Nyamaza.
Saa hii ukiangalia Mheshimiwa Rais ameongeza 18 slots. Hiyo ni maendeleo. Ameongeza mpaka mshahara. Hiyo ni maendeleo.
What is it? What is it?
Thank you, Mr. Speaker, sir.
Point of what?
I want to ask a question.
Oh, okay.
Thank you, Mr. Speaker, sir.
Swali, swali kwa.
I want to ask the member a question. Amesema kwamba anashukuru kwa ajili ya serikali Bwana Ruto kuleta mashine ya kupika chapati wasichana wetu kule Dubai or wherever Qatar wanatombwa na umbwa.
Hey!
Sasa hii mashine yenye imekuja hii kupika chapati, mambo ya hiyo umbwa itakoma.
Wewe wacha nijibu. Mimi najibu. Hakuna huyu, wacha niwaambie. Wacha nijibu huyu mzee. Huyu mzee ni mzee amekomaa, ni mzee ambaye anaitwa babu ya mtu, lakini anaweza sema neno kutomba. Wewe mzee umetoka wapi?
Haya, kidogo, kidogo.
Hiyo ni heshima gani? Hiyo ni heshima gani? Hakuna vile mzee anaweza kuja kuongea kitu ya kachafu kama hii.
Kidogo.
Haiwezekani. Lazima sisi tufundishe kwako.
Kidogo bwana, kidogo. Haya. Point of order from what? Point of order.
Oya, Mr. Speaker.
Order, order, member.
Mr. Speaker, I think tuna lose kwa bunge. Tuna lose kwa bunge. Hii si bunge tunajua. Hapa sio soko. Mtu akisema kitu mbaya, inua mkono. Hey, hii ni bunge gani? Inua mkono. Mtu akisema kitu cheka. Sio kelele, hii sio soko. Na si mtu kuingia hapa ndani. Unainua mkono. Usipige kelele hapa. Tukua naona kwa bunge. Hiyo ndio yangu.
Sawa, ngoja tu naongezea kitu kidogo tu.
So kwa hivyo mimi nataka
Honorable members, we are not in a political rally. Where mtu akiongea chenye unataka una clap. Akiongea chenye hutaki una mheckle. We are not in a competition whatsoever. We are here to debate so that we learn from each other.
Kuna wengine wamekuja hapa juzi na
We learn from each other. Kama mtu anasema kitu hutaki, point of order, swali, kitu kama hiyo nitapeana. Lakini kama umechoka unataka kupiga kelele, rudi kwa nyumba. Endelea.
okay, nikiendelea nasema hivi. Mimi ninajua na ninaelewa chenye nasema. Na mimi si wazimu, si mjinga. Ninajua chenye nasema. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto anakuja hapa kesho. Na hii kitu acha nikuambie, kama unaona unachukia Ruto, afadhali usikuje. Kama unaona humtaki, usikuje kuheckle alafu utoke bila miguu. Hiyo ninakupatia tu, nakwambia tu direct. Juu utatoka hapa bila miguu. Wacha chenye kilifanyika Kamukunji, watu wakinyang'anywa. Hapa mtajaribu kunyang'anya mtu. Hakuna mtu anyang'anywa hapa. Na mimi nasema nyinyi vijana ambaye mnajificha ndani ya Gen Z, mkuje muanze kuibia watu. Jaribuni Jacaranda, ndo mtajua hapa ni moto wa kuotea mbali. Hapa sisi watu spay, hapa sisi watu bargain, sisi tunaitwangwa kuanza na kumaliza. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto anakuja hapa Jacaranda kesho, na anakuja hapa kama rais ambaye ni rais yuko kwa sasa na bado 2020, 2032 bado ni rais. Kwa hivyo mimi nasema bosi wangu Sakaja anakuja hapa kesho. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Sakaja, wewe ni governor mpaka 2032. Kwa hivyo mimi nasema kama hao ni mabosi wangu, mimi ni diehard wa Ruto, Raila na Sakaja. Thank you.
Haya, order members. Order members. Order, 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 order. Tunachukua namba zingine. Tunachukua namba. Na mkiangalia time.
Nipenda pamoja nikilia hizo gonjwa yote.
Time sasa iko. Na lazima tuelewane, kila mtu hawezi ongea.
Yeah.
Lazima tuelewane hivyo. Na tukielewana ni kitu mzuri. Sasa hii tumebakisha